Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika huduma ya Ufunuo wa Imani, na huu ni mwendelezo wa masomo na mafundisho yetu. Na kama kawaida, somo letu la leo lina kichwa cha habari kinachosema Mungu amekusamehe sio kwa sababu uliomba. Mungu amekusamehe sio kwa sababu uliomba. Ninayekusomea somo hili la leo ni mimi Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Jiunge na huduma ya Ufunuo wa Imani kupitia mitandao za kijamii Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Ufunuo wa Imani. Amina. Somo letu linasema Mungu amekusamehe sio kwa sababu uliomba. Baadhi ya waumini leo hawajui ni jinsi gani Mungu anafanya kazi katika maisha yao. Wengi hufikiri walichokipokea kutoka kwa Mungu ni kwa sababu walikiomba. Mwanadamu hastahili kitu chochote kutoka kwa Mungu, lakini Mungu kutokana na kile Yesu amemtendea mwanadamu humpa mwanadamu kila kitu bure. Tukisoma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 32, maandiko yanasema, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Hapo unaona kwamba chochote ambacho mwanadamu hupokea kutoka kwa Mungu ni kwa sababu ya Yesu Kristo. Vivyo hivyo, wokovu ambao ni msimamo mzuri mbele za Mungu, mwanadamu ameupokea kwa haki ya Mungu kupitia Kristo Yesu. Ikiwa Mungu atampa mwanadamu kutokana na alivyoomba, basi hii sio zawadi tena, bali ni malipo. Ikiwa na maana kwamba Mungu anampa mwanadamu kile anachostahili kukipata kutokana na mapenzi ya Mungu mwenyewe. Kitu pekee ambacho mwanadamu alistahili ni kifo, ila Mungu kutokana na rehema na neema alimpa mwanadamu maisha au uhai kupitia Kristo Yesu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 32, maandiko yanasema, tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Hapo unaona Mungu amemsamehe mwanadamu katika Kristo Yesu. Msamaha wa dhambi ulipatikana katika Kristo Yesu kupitia kufa, kuzikwa na kufufuka kwake. Mungu alizifuta dhambi za mwanadamu kupitia Kristo Yesu, sio kwa sababu mwanadamu aliomba msamaha. Kuomba msamaha wa dhambi kwa mwanadamu sio dawa, dawa yake ni kifo. Nitarudia. Mungu alizifuta dhambi za mwanadamu kupitia Kristo Yesu, sio kwa sababu mwanadamu aliomba msamaha. Maana kuomba msamaha wa dhambi kwa mwanadamu sio dawa, dawa yake ni kifo. Ndio maana unaambiwa mshahara wa dhambi ni mauti, na nafsi itendayo dhambi itakufa. Yesu alikufa ili kuiondoa dhambi kwa mwanadamu na kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Tumepokea kila kitu bure kupitia Kristo Yesu, sio kwa sababu tuliomba. Tunachohitaji tayari kimetolewa kupitia Kristo Yesu. Amina, naamini umebarikiwa. Hii ni huduma ya Ufunuo wa Imani, na kupata mwendelezo wa video zetu zingine zitakazofuata, ujiunge na kurasa zetu za mitandao ya kijamii YouTube hapa hapa kwa jina la Ufunuo wa Imani, Facebook na Instagram kwa jina la Ufunuo wa Imani. Usisahau kuacha comment, kulike na kushare video hii kwa marafiki. Mungu akubariki, uwe na siku njema.